CFAM TV, House of Prayer.
Wakati askofu anakuja ili akapate kwenda kuendelea. Amen.
Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya.
Moja kwa moja nataka tukaangalie Biblia, Matendo ya Mitume mlango wa kwanza.
Iasat orkipaareta ematua edukuya.
Matendo ya Mitume mlango wa kwanza.
Iasat orkipaareta ematua edukuya.
Wangapi wanayo Biblia?
Kaja oota Biblia?
Wangapi wana? Kama una Biblia unaweza inua mkono wako juu.
Ilepie sii enkaina teniata.
Alafu ndio uone vile Wakristo wanavyoendelea kupotea na kupotea na kuharibika kwa sababu ya dunia ya leo.
Ore loota Biblia ilepie piidol siyie ilairukok le taata enkiminata vile naiminika.
Kama una Biblia yako inua.
Teniata Biblia ilepunye shumata.
Kila mmoja shike Biblia yake uinue.
Nji eibung pooki tung'ani Biblia.
Ili tuangalie, angalia watu wangapi walio na Biblia.
Matodol ajo kaja oota.
Hata tunaweza hesabu tu.
Loota ninye aikenai.
Yes, can I see your Bible? Raise up your Bible, angalia.
Teniata Biblia lepie.
Kama iko ndani ya bag inua.
Tenaa orbag etii
Na kama iko ndani ya simu unasomaga na utasoma inua.
naa enetii esimu taa nilepie kake mintau mokut ailepie Akaim taa aing'uraa Enkai eshumata.
Nitapita kuangalia. My God. Sasa unaona shida? Haya, weka chini.
Ng'urie yiok Enkai.
Unaweza kuona mtu ni mrembo, anatengeneza nywele vizuri,
Sipa
anapaka kila aina ya mafuta na marembo, vitu, vitu ya mbalimbali.
Indim atadua esiankiki ashu entasat sidai itobira elukunya ometaa kejo enking'asia basi kake meeta Biblia.
Lakini unamshangaa hana Biblia.
Ning'asia meeta Biblia.
Na bado anataka Mungu ambariki.
Neton eyieu nemayian Enkai.
Anataka Mungu aendelee kumdumisha kwenye afya hiyo nzuri aliyonayo.
Eyieu nitobik Enkai tina biotisho naata.
Mungu akuhurumie.
Miking'urie Olaitoriani.
Wale hawana Biblia wainue mikono.
Ilepie lemeeta taa Biblia.
Tuinue mikono. Usione haya, maana Mungu si amekuona, anajua una.
Lepie enkaina.
Na hujui kama Mungu atafanya muujiza uwe na Biblia. Inua mkono, hauna. Unajua niliwaona wale walikuwa nayo na wale hawakuwa na. Sasa nataka nione kama utainua, wewe ni mwaminifu.
Ndio matadua tenaa lemeeta Biblia lepunye.
Wale hawana Biblia, inua mkono. Hauna Biblia.
Oyeyia milepie taa amu metii ninye naindi pookin.
Wamesahau
Ore nkulie ebaiki naa ketorikine.
na wengine ni ushamba tu na uzembe.
Ore nkulie naa meeta pii.
Mungu akuhurumie.
Miking'urie Olaitoriani.
Wewe una kama anyway, wacha nisiende zaidi.
Ee kake enyamal ake.
Nyamalole. Iko na shida mingi huyo.
Kenyamali sapuk oleng.
Mwanaume ukiona msichana mwanamke habebi Biblia, ogopa.
Tenidol olee ashu enkitok nemenap Biblia turia.
Na wewe mama, mwanaume, mwanamama, mwanamke, ukiona mwanaume habebi Biblia, huyo ni hatari.
Etii batisho oleng.
Iko vitu anaficha.
Etii imbaa naagira anuk.
Iko vitu anaficha.
Etii ntokitin naagira aisudoo.
Hataki kujulikana ameokoka au anaendaga kanisani ni Mkristo.
Meyieu neyiolouni ajo etajeuwua elotu ashu kanisa.
Matendo ya Mitume mlango wa kwanza.
Iasat orkipaareta ematua edukuya.
Tuko pale mstari wa 4 na wa 5.
Kitii orkereri liong'uan ole imiet.
Matendo ya Mitume mlango wa kwanza mstari wa 4 na wa 5.
Iasat orkipaareta ematua edukuya orkereri le imiet oliong'uan ole imiet.
Biblia inasema hata alipokuwa amekutana nao aliwaagiza wasitoke Yerusalemu,
Nejo Biblia nchere ore peetumore ninche nitanap peemeipang te Jerusalem
bali waiongoje ahadi ya Baba
peenyu enkisiligata e Papa
ambayo mlisikia habari zake kwangu,
litoning'o enkipirta enye te nanu
ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji,
nchere ibatisa Yohana tenkare
bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache.
kake ibatisai intae tenkiyang'et sinyati baada e kuna olong'i kuti.
Narudia mstari wa 5, ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache.
Ibatisa Yohana tenkare Kake epuoi nche aibatisa ntae tenkiyang'et sinyati tookuna olong'i kuti.
Baba wa mbinguni, libariki neno lako.
Papa lekeper, emayiana ororei lino,
Bwana, nena nasi Roho Mtakatifu.
rorie yiok enkiyang'et sinyati.
Tunakuhitaji mafuta ya Mungu ambaye ni wewe Roho Mtakatifu.
Kiyieu iyie eilata Enkai naa iyie enkiyang'et sinyati.
Mungu Roho, nguvu, tembelea maisha yetu kwa jina la Yesu Kristo.
Enkai oltau, engolon, taparana enkishui ang' Ne Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Kama unaandika, andika kichwa ujumbe ni hii:
Tenaa ingerito, ngero elukunya ororei inji.
kazi ya Roho Mtakatifu katika maisha ya mwamini.
Esiai enkiyang'et sinyati tiatua olairukoni.
Kazi ya Roho Mtakatifu katika maisha ya mwamini aliyeokoka.
Esiai enkiyang'et sinyati tiatua lotajeuo.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana asifiwe.
Meisisi Yesu.
Kazi ya Roho Mtakatifu katika maisha ya mwamini.
Yes. Esiai enkiyang'et sinyati tiatua olairukoni.
Hapa tumesoma ni Bwana wetu Yesu Kristo wakati alifufuka na ako karibu kwenda mbinguni.
Ore ene Olaitoriani Yesu Kristo peepiu netataanikia peelo keper.
Ndipo akawaambia kwenye huo mstari wa 4, akawaambia wale mitume
Nejoki tilo kereri le 4 irkipaareta
na watu waliookoka wakati ule,
oltung'anak oiruko Yesu tina kata,
msitoke Yerusalemu
emimpang' te Jerusalem
mpaka mtakapopokea ahadi kutoka kwa Baba ambayo niliwaahidi kwamba inanipasa niende, alafu yeye hiyo ahadi ipate kuja.
mpaka entang'amu enkisiligata apa naisiligie ntae peelo peeshukunye.
Haleluya.
Haleluya.
Wapendwa, kazi kabla sijasema kazi ya Roho Mtakatifu,
Ore eton eitu aimaki esiai enkiyang'et sinyati,
mnenaji wa asubuhi ambaye ni mwinjilisti wetu alizungumza, alihubiri kuhusu mafuta,
eshomo naa eshomo duo aimaki kuhusu eilata, eilata Enkai.
mafuta ya Mungu. Napenda nikwambie ili ujue vizuri, mafuta ya Mungu au mafuta ya Mungu ambayo ilinenwa pale kwenye ile Isaya 61
Ayieu najoki ore eilata Enkai, ore ina ilata nairoroki te Isaya naa 61,
sio mafuta ya chupa
mee eilata ake duo enchupa
ambao watu wanabebaga,
nanap oshi iltung'anak,
wala sio ile ya dukani.
neme ena sii olduka.
Pale juu mstari ule wa kwanza tulisikia Isaya, kwenye Isaya Biblia ikasema kwamba Roho, Yesu anasema Roho wa Bwana yu juu yangu.
Itoning'o tilo kereri ledukuya Isaya nejo etii enkiyang'et Olaitoriani shumata nanu, nelo dukuya
Basi akaendelea, amenitia mafuta.
naa eilata.
Mafuta hiyo aliyotiwa ni Roho Mtakatifu katika maisha yake.
Ore ina ilata naa enkiyang'et sinyati natijing'a atua ninye.
Namshangaa maana ujumbe ni huo tu.
Ing'asia amu ore orkilikuai naa ilo ake.
Maana mimi nazungumzia habari ya kazi ya Roho Mtakatifu, naye alizungumzia habari ya mafuta ya Mungu ambaye ni Roho Mtakatifu.
Eimakita ninye enkipirta naa engolon Enkai naimaki nanu eilata.
Kwa hiyo kitu ambayo nataka ufahamu ni kwamba Bwana Yesu hakutaka watu walio wake waamini watoke kufanya lolote pasipo kujazwa, kubatizwa na Roho Mtakatifu.
Meyieu apa Olaitoriani Yesu niipang' aas pooki toki itu iputi, itu ishori ena golon enkiyang'et sinyati.
Wapendwa, kama hujajazwa Roho Mtakatifu,
Olanyor teneitu kimputi enkiyang'et sinyati.
na kidogo niguze, Roho Mtakatifu ni nani?
Keng'ae doi enkiyang'et sinyati?
Roho Mtakatifu ni Mungu katika Utatu Mtakatifu.
Ore enkiyang'et sinyati naa uni Enkai tiatua sinyatisho.
Roho Mtakatifu akiwa ndani ya maisha yako ni kwamba Mungu ndiye anayekaa ndani mwako. Mungu Baba, Mwana, Roho. Yote iko pale.
Ore Oltau Sinyati etii atua iyie naa Enkai natonita, Enkai Papa, Enkai Enkerai we Enkai Enkiyang'et Sinyati.
Wamasai wanasema etamanya, wakiona mtu ambaye ana mapepo, amepagawa na mapepo wachafu na nguvu za giza, nejo etamanya lairuwanyo iduruku.
Ya anasema
Etamanya. Tafsiri hiyo.
Nejo taa etamanya.
Amevamiwa, Ameingiwa na maroho mabaya machafu.
Etamanya loitiriwani oiduruk.
Haleluya.
Haleluya.
Kila mmoja aseme ametamanywa.
Tejo etamanywa, etamanya atua.
Kila mmoja aseme hivyo. Hebu sema ametamanywa
Tejo pooki tung'ani. Tejo etamanyaki
na maroho machafu.
iltauja oiduruk.
So mtu ambaye aliyejazwa Roho Mtakatifu
Ore oltung'ani oiputaki Enkiyang'et Sinyati
ni kwamba amejazwa na Mungu.
nchere kiputa Enkai.
Mungu ana ekamanya Enkai oltung'ani, amanya atua oltung'ani eimu oltau sinyati, oltau lenye sinyati, oltau lenkai.
Yaani Mungu atakaa ndani yako kupitia Roho Mtakatifu.
Haleluya.
Haleluya.
So Mungu anakaa ndani ya mtu kupitia Roho Mtakatifu.
Nchere keton Enkai tiatua oltung'ani eimu Enkiyang'et Sinyati.
Kwa hiyo Mungu, Yesu akawaambia watu wasitoke Yerusalemu.
Nejoki Yesu iltung'anak mimpang' mpaka Jerusalem.
Yaani usitoke kanisani.
Nchere mimpang' tenkirukoto tiatua kanisa.
Usitoke katika eneo hii kama hauna hujajazwa Roho Mtakatifu.
Mimpang' tiatua ene. Tenitu kimbung'i Enkiyang'et Sinyati.
Hujabatizwa Roho Mtakatifu.
Eitu kimbatisa Enkiyang'et Sinyati.
Haleluya.
Haleluya.
Sasa nataka niende nizungumzie kazi ya Roho Mtakatifu ndani ya maisha ya mwamini.
Kayieu nalo aimaki esiai Enkiyang'et Sinyati tiatua olairukoni.
Sitaki kupoteza muda.
Mayieu taa naiturraa enkata.
Matendo, Warumi mlango wa 8.
Embuku oo Roman ematua enye 8.
Romans chapter 8. Twende pamoja.
Embuku oo Roman ematua 8.
Na kama unaandika andika, ni muhimu sana kazi ya Roho Mtakatifu katika maisha ya mwamini.
Teningerito ngero esiai Enkiyang'et Sinyati tiatua enkishui, tiatua enkishui olairukoni.
Kazi ya Roho Mtakatifu.
Esiai Enkiyang'et Sinyati.
The work of the Holy Spirit in a believer life or in a life of a believer.
Esiai Enkiyang'et Sinyati tiatua olairukoni.
Hallelujah.
Haleluya.
Kazi yake.
Esiai enye.
Warumi mlango wa 8 mstari wa 26.
Embuku oo Roman naa ematua 8 26 pokira.
Kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu,
Ore naa Enkiyang'et naa keret iyiook tenchalan ang'.
kwa kuwa kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo,
Naa mikiyiolo aatoomon enaa enikiyieu.
lakini Roho mwenyewe
Kake ore Enkiyang'et Sinyati openy naa keomonoki iyiook naa temion enemidimi airoro.
hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Na yeye aichunguzaye mioyo aijua nia ya Roho ilivyo,
Ore ilo onjur iltauja naa keyiolo enkipirta oltauja lang'.
kwa kuwa waombea watakatifu kama apendavyo Mungu.
Amu keomonoki isinyat enaa enayieu Enkai.
Jina la Bwana libarikiwe.
Metamayiana enkarna Olaitoriani.
Sikiliza,
Nining'o
kazi ya kwanza ya Roho Mtakatifu katika maisha ya mwamini, ukishajazwa,
esiai nabo edukuya Enkiyang'et Sinyati enikimput.
na ni lazima ujazwe, everybody. Huwezi ukasema una Mungu na hujajazwa Roho Mtakatifu,
Miyiolo ajo ata Enkai nemikimputi Enkiyang'et Sinyati.
maana Mungu anakaa ndani ya mtu kupitia Roho wake.
Amu keton Enkai tiatua oltung'ani eimu oltau.
So kazi ya kwanza ya Roho Mtakatifu ndani mwako, anakuondolea udhaifu,
Ore esiai edukuya Enkiyang'et Sinyati tiatua iyie, ekiwuang'ie enchalan.
anaondoa enchalan, udhaifu, anaondoa udhaifu.
Ekiwuang'ie enchalan. Niwuang'ie enchalan.
Hiyo udhaifu uko nayo saa hii,
Ore tenakata ina shalan niata,
hiyo udhaifu ya kutoomba,
ore enchalan amu miomon,
hiyo udhaifu ya kutotamani kwenda ibada, lakini unatamani kwenda mahali watu wanamanga wana shida. Maana nafikiri ni shida ni kwamba hawajajazwa Roho Mtakatifu.
ajo ore enyamali naa ekitupukutuo Enkiyang'et Sinyati enkumoki enye.
Wengi wao. Ikisemekana ni sherehe,
Teneji taa osirua,
wanaingia mpaka yule kipofu.
nejing mpaka ormodooni.
Ikisemekana ni mazishi, oh, rida labosa, unashangaa wanakwenda mpaka yule akanyagagi kanisa.
Teneji naa enukaroto, nelo mpaka olemelo oshi naa kanisa.
Sherehe na mazishi.
Osirua wenukaroto.
Nini nakuvuta kwenda huko kwenye hizo vitu?
Kanyoo oshi nikiyietu shomo ine?
Kwa nini usivutwe kuja kwa ibada, kuja kwenye lunch hour, kuja kwa maombi? Kwa nini usivutwe? Kwa sababu wewe ni mdhaifu, maana hauna Roho Mtakatifu.
Kanyoo
Hujajazwa Roho Mtakatifu.
oshi pemekiyietu naa alotu atua kanisa tenkaraki ishal.
Sehemu nyingine watu waliojazwa Roho Mtakatifu
Ore kulie wuejitin naiputaki Enkiyang'et Sinyati, mishelewa te ibada, nemelau enkomono.
hawachelewi kwa ibada, hawakosi maombi. Sikiliza hapa, Mtume Paulo anawaambia, anasema kwa Warumi, kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu.
Nining'o. Ejoki Paulo tembuku oo Roman, ore oltau naa keret iyiook tenchalan ang'.
So kazi ya kwanza ya Roho Mtakatifu, anakusaidia katika udhaifu ulionayo.
Esiai edukuya Enkiyang'et Sinyati naa ekiret tiatua enchalan niata.
Wangapi wana udhaifu?
Kajo ore enchalan
Oh my God, si unaona shida? Mimi ninayo udhaifu. I have time.
aata
I'm so weak sometimes.
nanu enchalan ai.
Mimi ni mdhaifu.
Ara ashal nanu.
Unaona wewe una udhaifu.
Adolta?
You are perfect.
Meshal iyie.
Wewe ni kamili. Wewe?
Itolulung'e.
Nasema wangapi wana udhaifu?
Kajo ota enchalan.
Oh, rida la bosa. Wangapi wana udhaifu?
Kajo ota enchalan.
Wewe una.
Meeta.
Wewe uko sawa.
Itii iyie sawa.
Kama ungekuwa sawa ungeenda mbinguni.
Enare ishomo keper tenitululung'e.
You could go to heaven. Lakini mimi nina udhaifu.
Aata nanu enchalan.
Ndio maana namhitaji Roho.
Naa ninye paayieu Enkiyang'et Sinyati.
Watu walio, maana Biblia inasema kadhalika Roho Mtakatifu hutusaidia udhaifu wetu.
Nejo ore oltau naa keomonoki iyiook. Keomonoki iyiook tenchalan ang'.
Maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo, lakini yeye akiwa ndani mwangu ananisaidia kuomba.
Amu mikiyiolo atoomon enaa enikiyieu. Ore ninye etii atua nanu naaretoki aomono.
Ataondoa udhaifu huo wa kutoomba, udhaifu wa kutosoma Biblia, udhaifu wa kutopenda ushirika, udhaifu wa kutopenda makao mahali watu wa Mungu wanakaa.
Niwuang'ie ina shalan nemaomon, nemaisum ororei le Nkai. Ina shalan nemanyor naboisho. Ina shalan nemanyor enetii iltung'anak.
Lakini kwa siasa na mpira utaenda.
Ore siasa ompira nilo.
Hiyo ni roho ya kitamanya ngiang'eta enko. Maana umepagawa na mapepo na maroho ya dunia.
Umeingiwa na maroho ya dunia.
Ukikuta unapenda mpira kuliko ibada,
Eninepu inyor empira alang ibada.
unapenda siasa kuliko Mungu ibada,
Ninyor siasa alang ibada.
basi umevamiwa na maroho ya dunia ya kupenda mpira, siasa na porojo na vitu vingine.
Kitarasaka oltau lenkop
You are so weak, my friend.
naa ninye piishal olala naa ishal abaraki.
Wewe ni mdhaifu mno. Unamhitaji Roho.
Aiyieu Enkiyang'et Sinyati.
Kama unamhitaji Roho Mtakatifu sema amen.
Tejo amen teniyieu.
Hallelujah.
Haleluya.
You need the Holy Ghost.
Aiyieu Enkiyang'et Sinyati.
Unahitaji Roho Mtakatifu akae ndani mwako akuondolee udhaifu,
Iyieu Enkiyang'et Sinyati metotona tiatua iyie pikiwuang'ie enchalan.
ili ujue kuomba, ili uweze kusoma neno la Mungu, ili uwe rafiki wa Biblia.
Piitumoki atoomono. Piitum aisuma ororei le Nkai. Piiyaku olchore le Biblia.
You need the Holy Ghost.
Iyieu Enkiyang'et Sinyati.
Hallelujah.
Haleluya.
Soma Yohana.
Yohana.
Ngoja nikusomee Yohana tena. Yohana 14.
Yohana 14 26 maape ine.
Yohana 14:26 pia. Twende pale. Go there quickly. I have a very nice time. I have a very good time. Nina muda mzuri.
Amu sidan isai eeta enkata.
Hallelujah.
Haleluya.
Yohana 14 mstari wa 26.
Yohana 14 26 torkereri.
14 mstari wa 26. Biblia inasema mstari wa 26. Yesu, haya maneno ni ya Yesu mwenyewe.
26. Ore ena naa Yesu otejo makewon.
26.
26.
Lakini huyu msaidizi Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu
Kake ore ilo aretoni Enkiyang'et Sinyati laa ore Papa keya tenkarna ai, ikiteng'en pookin, nitadamu pookin nena natiaka.
atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Lakini huyu msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia.
Kake ore ele aretoni ina Kiyang'et Sinyati laa keya Papa tenkarna ai naa kiteng'en ntae pookin, nitadamu ntae pookin nena natiaka ntae.
Jina la Bwana libarikiwe.
Metamayiana enkarna e Yesu.
Unaona?
Itadua?
Unamhitaji. Kazi ya kwanza ya Roho Mtakatifu akiingia ndani mwako, anakusaidia udhaifu, anaondoa udhaifu.
Ore Enkiyang'et Sinyati enedukuya niwuang'ie enchalan
Alafu anakusaidia, anakufundisha, maana ni mwalimu pia.
nekiret nikinteng'en amu ormalimui nikinteng'en nikintadamu ntokitin Enkai.
Anakufundisha, alafu anakukumbusha vitu ya Mungu. Kwa nini wewe ni msahaulifu?
Kainyoo piirikinisho ata toombaa inonok openy?
Hata kwa mambo yako wewe mwenyewe ni msahaulifu. Why are you? Kwa nini wewe, why you are so you forgot things?
Kainyoo
Wewe ni msahaulifu wa vitu na bado umri wako ni mdogo.
piirikinisho toontokitin neton aa kiti naa larin linonok?
Miaka haijaenda mpaka kwamba unaweza sahau mahali uliweka pesa, unaweza sahau mahali uliweka nguo, unaweza sahau mahali uliweka funguo, unaweza sahau mahali kwa sababu hauna Roho Mtakatifu.
Eitu. Kainyoo piirikinisho neton aa kiti?
Anasema huyu msaidizi atakapokuja, Roho Mtakatifu, atawafundisha yote niliyowaambia, alafu atawakumbusha yote.
Tenelotu ele aretoni Enkiyang'et Sinyati nejo niteng'en ntae pookin natiaka ntae, nejo nitadamu ntae pookin.
Mguze mzee huyu.
Tapalai ilo payian.
Haleluya, jina la Bwana libarikiwe.
Haleluya.
Jitahidi mzee, sikiliza.
Tonyuaa nining'o.
Atawafundisha, alafu atawakumbusha yote niliyowaambia.
Nejo niteng'en intae, nitadamu ntae pookin natiaka ntae.
Roho Akiwa ndani mwako atakusaidia udhaifu ulio nayo, alafu atakufundisha vitu, alafu atakukumbusha mambo ambayo huyajui na yale ulisahau ya Mungu.
Neeku ore Enkiyang'et Sinyati tiatua iyie naa ikiret enchalan niata, nikinteng'en intokitin, nikintadamu mbaa nimiyiolo onena nitorikine Enkai.
Ulisahau kwamba kuna ibada ya maombi, ulisahau kwamba kuna mkesha, ulisahau kuna ushirika wa nyumba kwa nyumba, ulisahau kuna kwaya.
Itorikine ajo etii eibata enkomono, itorikine ajo etii enkiroto, itorikine ajo etii ushirika enkaji wenkaji, itorikine ajo etii kwaya, itorikine ajo ira olaisiayiani.
Wewe umesahau kwamba wewe ni mtendakazi. Kwa nini uwe wiki namna hiyo, mdhaifu namna hiyo?
Kainyoo piisha nejia?
Ni kwa sababu hauna Roho Mtakatifu
Tenkaraki miata Enkiyang'et Sinyati
ambaye ndiye Mungu ndani ya mwamini.
laa ninye Enkai tiatua ilairukok.
Lakini unaweza kuwa huko naye, lakini umemzima, maana huombi, upatikani, unalala tu na shughuli zimekusonga kupita kiasi.
Idimayu niata kake ishomo aar amu miomon, mitumoyu, irura ake nikitamana nchulini alang naa ninye pishal.
Ndio maana wewe ni mdhaifu. You need this, unahitaji huyu msaidizi ambaye ndiye mafuta.
Iyieu ilo aretoni laa ninye eilata Enkai.
Kwenye Agano la Kale alikuwa anaitwa mafuta.
Ore tiatua olning'o musana ekeji apa eilata,
Niangalie, alikuwa anaitwa mafuta kwa Agano la Kale, kwa Agano la Kale.
ekeji apa eilata tolning'o apa musana.
Lakini sasa kwenye Agano Jipya anaitwa Roho Mtakatifu.
Kake ore tenakata tolning'o ng'ejuk ekeji Enkiyang'et Sinyati.
Haleluya.
Haleluya.
Sikiliza. Kwa hiyo hiyo ndio kazi ya kwanza, anakuondolea udhaifu, anakukumbusha, anakufundisha mambo ambayo umeyasahau.
Nining'o neeku kiwuang'ie enchalan, nikintadamu, nikinteng'en imbaa nitorikine.
Haleluya.
Haleluya.
Ingine tuko tu hiyo ya kwanza.
Ore enkae enedukuya ina,
Tuko tu hiyo ya kwanza.
kitii ake enedukuya,
Hiyo ya kwanza, ile Matendo Mitume sitasoma hiyo, lakini unajua atakupa nguvu.
enedukuya. Kake iyiolo ina
Matendo ya Mitume 1:8.
Iasat Orkipareta 1:8 niwuang'ie enchalan tiatua enkishui ino nikintagol.
Anaondoa udhaifu katika maisha yako, alafu anakutia nguvu. Matendo ya Mitume 1:8, lakini mtapokea nguvu.
Iasat Orkipareta 1 kake ing'amumu engolon.
You shall receive power. Kama maserafi na kuabudu, mimi ni nani nisikuabudu Bwana? Oh, nisikuabudu kama na wazee 24, mimi ni nani nisikuabudu? Malaika wanakuabudu, mimi ni nani nisikuabudu? Mimi ni nani nisikuabudu? Wewe ni nani kweli? Oh, sisi ni akina nani tusikuabudu? Wewe ni nani Baba? Wewe ni kitu gani? Mbele za Mungu kweli. Oh, wewe ni nani kweli Baba? Oh, mimi ni nani? Sema na Bwana. Hebu inua sauti, inua sauti, omba, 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 omba kwa sauti, omba kwa sauti, omba kwa sauti, kila mmoja omba kwa sauti, omba kwa sauti. Oh, shaka. Oh, oh, Jesus. Yesu mwana wa Mungu aliye hai, tunakutukuza Roho Mtakatifu, tunakupenda. Karibu ujaze maisha yetu. Ongea kwa sauti, omba kwa sauti, mtu wa Mungu. Roho Mtakatifu anataka asikie ukisema mama ya hawezi niambia niongee habari zake na asikujaze. My God is coming. He is full of his power. Liko sekeriando rabayando labo rakesekeyade rabababababasai yando labo. Waliojazwa Roho, waliojazwa wanene kwa lugha, nena kwa lugha, nena kwa lugha. Achilia ulimi, achilia ulimi, wacha hiyo ulimi uzungumze, hiyo lugha, elekeza kwa Roho Mtakatifu. My God Omba kwa sauti. Usitake kujua nani, usitake kujua nani anasikia, nani anakuona, nani anakuwa karibu na wewe.
Jina la Yesu.
Wewe sema, jiachilie kwa Roho Mtakatifu, jiachilie kwa Roho.
Yes, Lord. Holy Ghost, Holy Ghost, Holy
Rama baba Rama yando.
Ghost, Holy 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 Ghost.
My God, my God. We secretary. Rama baba Rama yando yando nena kwa lugha. My God. Yando Asante Mwokozi, asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu.
Holy Ghost,
Ribobobobosa, Lama baba Riandelebo, Rokosa, Yandelebo Yamasika, Intolobosa, Robosiade. Kwa jina la Yesu,
Yes, Lord, my
watu wanene kwa lugha. Kama ni nduru piga, maana hapo ndipo unajazwa, hapo ndipo Roho Mtakatifu. Hiyo ndio anapenda. Oh, shantelebo. Ninasikia hizo nduru zinatembea mahali hapa. Ramamamamamase. Liko robosa. Rayandelebo, yandelebo. Robobobobosa. Wacha ulimi nene, wacha ulimi uzungumze. Holy Ghost, Holy Ghost.
Yes. Yes.
Roho Mtakatifu amejaa ndani ya hekalu hili, amejaa ndani ya kanisa hili, tayari kujaza watu wanaotaka kujazwa, walio na kiu, walio na kiu, walio na kiu.
Engene senyali.
Oh, shangwe! Kama umejazwa Roho Mtakatifu, zungumza, nena kwa Roho Mtakatifu, nena kwa hiyo roho, nena kwa hiyo lugha.
Yes.
Riba
Holy Ghost.
lama baba yandorobo rinalabo
Holy Ghost. Yes. Holy Ghost. Holy Ghost.
yoko santarabayando. Nataka nisikie watu wakiongea kwa lugha mpya. Lazima uongee na hiyo lugha mpya, ni ishara ya mwamini.
Lazima imani
Riolobosa.
my Jesus.
Oh, laiti kama ungekuwa nyinyi ungekuwa watu wa kiroho sawa sawa, hatungeondoka hapa. Nikasema simalizi ibada mpaka wote wajazwe Roho Mtakatifu, wanene wote wanene kwa lugha mpya, maana Roho yuko hapa na unahitaji kuzungumza kwa hiyo lugha. Riba sekretari ya baba baba rama mama yando liko robosa riba la rebe sekeria loko robosa yanda sema asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Riba yando riba mama mama, wacha ulimi uzungumze lugha. Shikilia, shikilia, shika. Yes, wacha. Yes, hallelujah. Endelea kunena kwa hiyo lugha, endelea. Rima sa. Lobo yanta la baboria bekrai. Riko sai. Raita la Asante Yesu kwa kuniokoa. Sema asante Bwana Yesu kwa kuniokoa. Kuanzia leo ninakukubali uwe Bwana na Mwokozi wa maisha. Nimeamua kuokoka na kukufuata kwa jina la Yesu. Kuanzia leo, shetani na ufalme wako sikutaki, kwa jina la Yesu. Endelea kumwambia Yesu asante. Yesu rama yano muombe. Yesu riba yano yano Wacha ulimi yaliyoka. Usikatilishe maombi, usikatilishe maombi. Naboresha ulimi. Roho Mtakatifu kamata ulimi wake. Azungumze kwa nguvu zako Roho Mtakatifu. Mjaze kwa nguvu zako. Kwa jina la Yesu Kristo riba. Kwa jina la Yesu Kristo. Mwambie Yesu asante. Yesu, wacha ulimi uzungumze. Kwa jina la Yesu aliye hai.
Ore ng'ejuk ng'ejuko.
Wacha uoga.
Tapala enkiroshi.
Hizo ni nguvu ya Roho Mtakatifu.
Engolon enkiyang'et sinyati.
Na anataka kuzungumza kupitia hiyo ulimi wako, akuombee kwa Baba mambo usiyoweza kujua wewe.
Naa keyieu neimu enkiyang'et sinyati peekiomonoki
Biblia inasema ugua, anaugua akituombea.
Ekejo ekeneomonoki yiok.
Akinena.
You are watching CFAM TV, House of Prayer.